Akanipanua hivi miguu akanikandamiza,
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo John Joachim amesema tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia leo wakati mwanaume huyo alipomuomba msichana huyo kubaki na mtoto wake nyumbani kwake wakati yeye akimpeleka mke wake hospitali kwa ajili ya kujifungua, na aliporudi akamlaghai kufanya naye ngono.
Tumepokea taarifa kwamba kuna binti jana usiku amefanyiwa ukatili kwa kulazimishwa kufanya mapenzi na bwana mmoja ambaye anaitwa Riziki, na ndipo nikatuma mgambo wangu kwa ajili ya kumfuatilia bwana, na baadaye wakawa wamemleta hapa ofisini. Nikapenda nijiridhishe kama kweli hili swala limetokea au la. Nikasikiliza upande wa binti, binti akaniambia ni kweli, mimi jana mama aliniambia nikalale na mtoto wa huyu Riziki, maana Riziki mtoto wake alikuwa anaenda kujifungua. Na ndipo nikaenda, ni kweli wakaenda hospitali. Na akasema ilipofika saa 10 na dakika kama 57 bwana Riziki alikuja kufungua na kuingia mle ndani. Na binti katika maelezo yake akastukia Riziki anaenda mpaka kitandani binti alipolala na kuanza kumwambia nikumbatie. Akamwambia mimi sijawahi kukumbatia wanaume. Akasema kumbatia tu hivi na hivi. Baadaye akaanza kumvulisha nguo. Na binti tumejaribu kumuuliza hali, anasema ameacha amechubuliwa, lakini hata anapoenda kujisaidia anasikia maumivu makali. Tuliporudi kwa upande wa mtekelezaji wa tukio hili, yeye hakupenda hata kusumbua, amesema ni kweli maelezo hayo, jambo hili amelifanya.
Mtoto anayedai kufanyiwa kitendo hicho pamoja na mama yake mzazi nao wamepata nafasi ya kuelezea tukio hilo.
Akaniita, mama, nilikuwa nimelala chumbani na babake, mama njoo, kuna mwanamke anakuita. Mimi nikatoka nikajua sisi wanawake tunaosumbuka labda wafanyabiashara wenzangu. Nikatoka, akaniambia mama, nimeogopa kukuambia ni ukiwa na baba. Hii baba Imelda nifanyia. Hii amenikuta nimelala kitandani na mtoto, akaniambia huyu mtoto mweke wapi ukutani. Nikakataa, akaniambia sogea ulale katikati. Lale katikati, nikakataa. Akaniambia umeshawahi kukumbatia wanaume? Akasema mimi bado sijawahi kukumbatia wanaume, mimi niache. Anavyonisimulia sasa yeye binti. Iya mama akawa amenishika akanikandamiza.
akaniwekea mkono, mimi nikasogea, akaniwekea mguu nikasogea, akasema geuka unikumbatie, ushawahi kukumbatia wanaume? Nikasema sijawahi, naogopa. Akanigeuza hivi, afu akanivisha hii sketi, akasema hivi tufanye mapenzi, nikakataa. Akanipanua hivi miguu akanikandamiza. Hivyo piga kelele, akasema hivi hata ukipiga kelele watu waweze kusikia kwa sababu kuna sing board. Nikamsukuma, akasema hivi mimi nakupendaga sana, lakini najua nikikwambia utamwambia mama yako. Kwa hiyo usiseme, ukae kimya, siri yako, naweza nikakupa hela ya shule, ukitaka chochote nakupa, usiseme. Baada hapo aliondoka yeye akaenda sebuleni.
Ila mapenzi mlifanya.
Alifanyia. Najisikia maumivu nikikojoa.
Kwa upande wake mtuhumiwa huyo Riziki Vitalis amekanusha kufanya kitendo hicho.
Ni saa 10:45. Basi nimefika nyumbani nikamwambia ninaomba mimi nitalala hapo kwenye kochi, wewe binti yako naomba muache alale wapi? Hapo chumbani. Unaona? Basi nikawa nimelala mimi kwenye kochi. Nikaenda chumbani kuchukua blanketi. Nimeenda kuchukua blanketi nikamkuta binti wa huyo mama akiwepo. Nimemkuta binti nikamwambia huyo mtoto usimsogeze kwenye ukuta kule, mbu zitamuuma. Taa ilikuwa inawaka. Nikamwambia usogeze mtoto katikati, usimwache kwenye neti, mwache haya katikati hapo. Basi mimi nikawa nimerudi sebleni.
Jitihada za kumtafuta kamanda wa jeshi la polisi hapa mkoani Geita bado zinaendelea kwa ajili ya ufafanuzi zaidi wa tukio hilo. Kutoka Mbugani, halmashauri ya mji Geita, mimi ni Edgar Rwenduru.